Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwa almuhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqu llaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ayuha al-ahibba, fa inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Allahumma inna na'udhu bika min al-bid'i wa min an-nar. Ahibba, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake na kwa nguvu zake kutujalia kufika mahala hapa. Lengo na shabaha ni kwa ajili ya kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo tunalisema mara kwa mara. Nafsi huwa haipendi kukaa katika vikao kama hivi, lakini pia shaitani huwa hapendi kuwaona watu wanakaa katika vikao vya kheri kama hivi. Unapopambana na nafsi ukaweza kuishinda, unapopambana na shaitani ukaweza kumshinda na ukahudhuria katika kikao cha kheri kama hichi, wallahi hii ni neema, na kwa neema hiyo kwa hakika Muislamu anatakiwa amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiwa tunaendelea kujifunza kitabu Sharhu al-Usulu Thalatha cha Sheikh Fauzani hafidhahu Allahu ta'ala, leo tutaanza anwa'ul ibadati allati amara Allahu biha wa adillatu kulli naw'in, aina za ibada ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziamrisha ibada hizo na dalili ya kila aina ya ibada. Kila aina ya ibada ina dalili zake. Kwa hiyo leo tutajifunza aina za ibada ambazo tumeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala tuwe ni wenye kuzifanya ibada hizo. Qala Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, Ibn Kathir anasema al-khaliqu lihadhihi al-ashyai huwa almustahiqu lilibada, muumba wa vitu hivi. Al-khaliqu lihadhihi al-ashya, muumba wa vitu hivi, huwa almustahiqu lilibada, yeye ndiye anayestahiki kuabudiwa. Itakuwa ni makosa makubwa Aliyekuumba yupo. Maneno mazuri ya Ibn Kathir rahimahullah ta'ala anatueleza kwamba muumba wa vitu hivi vyote hivi ambavyo vimeumbwa, anayetakiwa kuabudiwa ni yule ambaye ameviumba vitu hivi. Itakuwa ni dhulma kubwa. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyekuumba wewe na akaviumba vitu vyote, kisha ukageuza ibada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika hii itakuwa ni dhulma kubwa sana. Asharhu, sherehe ya maneno haya, Sheikh Fauzani anasema lamma bayyana Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhabi alipobainisha anna rabba huwa al-ma'bud, kwamba Mola ambaye muumbaji yeye ndiye mwenye kuabudiwa. Wastadalla biqaulihi ta'ala, na akastadili akatoa dalili ambayo ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi watu mwabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni na akawaumba na wale waliokuwa kabla yenu, ili muweze kuwa ni wacha Mungu, ili muweze kuwa ni wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Istashhada bikalami Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, akatoa ushahidi wa maneno ya Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala fi tafsirihi lilaya, katika tafsiri yake ya Ibn Kathir wakati anaifasiri aya hii. Ibn Kathir ni katika wafasiri wakubwa wa Qur'an, na ni vizuri kwa kweli kwa talibul ilmi an yakuna ma'ahu hadha alkitab. Ni muhimu sana kwa talibul ilmi kuwa na kitabu hichi, tafsiri ya Ibn Kathir ni muhimu sana. Kwa Ibn Kathiri akiwa anaifasiri aya hii ndipo aliposema maneno hayo, wa arada an yubayyina anwaa alibadati, na akataka kubainisha aina za ibada, wa adillata kulli naw'in, na dalili ya kila aina. Abainishe kwanza ibada yenyewe na aina zake, lakini pia abainishe dalili zake. Falibadatu fi lugha, ibada kilugha, maanaha, maana yake atadhallulu walkhuduu, ni kujidhalilisha na kunyenyekea. Ukinyenyekea unakuwa umefanya ibada, ukijidhalilisha kwa mtu unakuwa umefanya ibada. Kuna baadhi ya makabila wanakuwa na unyenyekevu mkubwa. Mfano, mwanamke anapomsalimia mtu wa heshima ni lazima apige magoti. Kuna mwaka nilienda Mbeya. Mbeya pia kuna hii tabia. Mbeya na mkoa gani? Tabora, Mwanza. Mwanamke ili aweze kukusalimia ni lazima kwanza apige magoti. Mimi nilikuwa naona aibu. Wengine wana mama wakubwa anapiga magoti ndo anakusalimia. Naona aibu kabisa. Yaani wenyewe wanaona ni kawaida tu. Naam. Hata kama akakusalimia salamu alaikum, hakusalimia akiwa amesimama.
Anapiga magoti kwanza. Kama ni mtu mzima, habari yako, labda anakusalimia, anapiga magoti kwanza, alafu ndio atoe salamu. Kama ni mdogo wewe mkubwa, anataka kukuambia shikamoo, hakwambii shikamoo akiwa amesimama, anapiga magoti kwanza, alafu ndio atoe salamu. Wanawake tu, wanaume hawafanyaji hivyo, ni wanawake tu. Anapoleta chakula pia, analeta chakula pale, hakukaribishi mpaka anapiga magoti. Akipiga magoti ndo anakwambia karibu chakula. Kwa hiyo hiyo ni ibada, hiyo haifai. Yaani bado tuna kazi kubwa ya dawa, yaani kuna jamii bado inahitaji dawa. Kwa hiyo ibada kilugha ni atadhallulu walkhudu'u, kunyenyekea. Wa minhu tariqu muabbadun, ni njia ambayo inaabudiwa, yani mudhallalun, njia ambayo inanyenyekewa. Mukhaddaun bilmashi, njia ambayo inakanyagwa kwa unyenyekevu. Mudhallalun, mtu anaikanyaga ardhi au njia kwa kujidhalilisha. Mukhaddaun, kwa unyenyekevu mkubwa. Bilmashi alaihi, kwa kutembea katika ardhi hiyo. Sheikh Fauzan anasema wal ibadatu qismani, na ibada imegawanyika katika vigawanyo viwili. Alqismu alawwal, kigawanyo cha kwanza, ibadatu amma, ibada ya ujumla, lijamii lkhalqi, kwa viumbe wote. Kulluhum ibadullah, watu wote ni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Almu'min walkafiru walfasiqu walmunafiqu, muumini, kafiri, muovu na mnafiki, kulluhum ibadullah, wote hawa ni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana annahum tahta tasarrufihi, kwa maana ya kwamba wao wote wako katika tasarufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, anayewaendesha ni Allah subhanahu wa ta'ala, wa qaharihi, na nguvu yake, wako chini ya nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna ambaye yuko juu ya nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa annahum tajibu alaihim, na kwamba wao ni wajibu juu yao ibadatuhu, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hadhihi ibadatun amma, hii ni ibada ya watu wote, lijamii lkhalqi, kwa viumbe wote. Mu'minuhum, mu'mini wao, wa kafirihim, mu'minihim, mu'mini wao, wa kafirihim, na kafiri wao. Kulluhum yuqalu lahum ibadullah, wote wanaitwa ni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana annahum makhluquna lahu, kwamba wao ni viumbe ambao wameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mudhallaluna, ni viumbe ambavyo vimedhalilishwa, vijidhalilisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. La yakhruju ahadun minhum an qabdatihi, hakuna yeyote anayetoka katika kukamatwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Qabdhi ni kukamata, lakini kukamata kwa adhabu. Wa sultanihi, na hakuna yeyote ambaye anaweza akatoka katika ufalme wa Allah subhanahu wa ta'ala akasema kwamba mimi bwana siko katika ufalme wa Allah, kuna ufalme wangu ambao nautegemea. Kama qala ta'ala, kama anavyosema Allah, in kullu man fi samawati wal ardi, hakuna yeyote aliyomo katika mbingu na ardhi, illa ati rrahmani abda, isipokuwa atamjia Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama hali ya kuwa yeye ni mja. Siku ya Kiyama hakuna atakayekuja akasema kwamba mimi nilikuwa pia ni Mungu au mimi nilikuwa namsaidia Mungu. Hakuna. Wote watakuja siku ya Kiyama hali ya kuwa ni waja. Hata Firauni ambaye alisema kwamba ana rabbukumul a'la, mimi ndio mola wenu mkubwa, siku ya Kiyama atakuja hali ya kuwa ni mja, sio Mungu. Hadha yashmalu kulla man fi samawati wal ardi. Maelekezo haya na aya hii inakusanya, yashmalu, inakusanya na kujumuisha wote waliomo katika mbingu na ardhi, almu'minu walkafiru, muumini na kafiri, kulluhum ya'tuna yawma alqiyamati, wote hao watakuja siku ya Kiyama, munqadina lillah, wakiwa wanamnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala. Laisa li ahadin minhum shirka ma Allah, hakuna yeyote ambaye atakuwa na ushirika na Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna yeyote atakayekuwa na ushirika pamoja na Allah fi mulkihi, katika ufalme wake. Hakuna. Wote watakuja hali ya kuwa ni waja. Alqismu thani, kigawanyo cha pili, ubudiyatun khaswa, ni uja ambao ni makhsuswi, na uja huu unamhusu nani? Bilmumini, uja huo unamhusu muumini. Ubudia ni uja wa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, mja mwema. Kila atakayeitwa ni mja mwema ni lazima awe ni muumini, kama qala ta'ala, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa ibadu rrahmani, na waja wa Allah ambao Allah anawapenda, alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, ni wale wanaotembea katika ardhi kwa unyenyekevu. Anatembea katika ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa unyenyekevu, hatembei katika ardhi ya Allah kwa kiburi. Kuna watu ambao wanatembea katika ardhi hii ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kiburi. Anatembea amenyanyua mikono namna hii. Ardhi hii imeshakuwa ni yake yote, huwezi kumweleza kitu, utamwambia nini? Kiburi. Ama yawezekana ana kiburi kwa sababu ya elimu aliyonayo, au yawezekana akawa na kiburi kwa sababu ya nguvu alizokuwa nazo, ima yawezekana akawa na kiburi kwa sababu ya cheo alichokuwa nacho. Anasahau kwamba vitu hivi vyote Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akamnyang'anya wakati wowote, hajui. Haiwezekani mtu akawa anafanya kiburi kwa sababu ya elimu. Elimu inatakiwa imuongoze mtu awe ni mtu mwema, awe ni mtu mzuri. Sasa kama mtu atakuwa na elimu alafu anakuwa na kiburi, huyo elimu yake haina maana, haimsaidii. Nguvu ulizokuwa nazo, nguvu hizo zitumia katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, lakini unakuwa na kiburi kwa sababu ya nguvu ambazo Allah akiamua wakati wote anaziondoa. Ufalme, uongozi, cheo, Allah subhanahu wa ta'ala akiamua wakati wowote anakiondoa hicho cheo, anapewa mtu mwingine. Yu'til mulka man tasha, humpa mfalme anayemtaka. Kwa hiyo unaweza ukaondolewa ufalme akapewa mtu mwingine. La tatakabbar. Waqala ta'ala, na amesema Allah, inna ibadi, hakika waja wangu ambao ni waumini, laisa laka alaihim sultan, hauna wewe uongozi. Anayeambiwa maneno haya ni nani? Iblis.
Ibilisi hawezi akawa ni kiongozi wa watu wenye imani, haiwezekani hata siku moja, kwa sababu hao ni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao uja wao ni ubudia, na huu ni khaswatun bihim. Waqala shaitan, na shaitani amesema, illa ibadaka minhumul mukhlasina, isipokuwa waja wako miongoni mwao wenye ikhlas, wenye kutakasa matendo yao kwa ajili yako. Na haya ni maneno ya Ibilisi pale alipomuomba Allah subhanahu wa ta'ala muda baada ya kuhukumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba amepotea, akamuomba Allah ampe muda asimfishe. Allah akamwambia ombi lako limekubalika, na wewe utakuwa ni miongoni mwa wale watakaocheleweshwa, utaishi muda mrefu. Alipoambiwa namna hiyo akasema la ughwiyannahum, aiwa, nitawapoteza wote wote, nitawapoteza ili niweze kuingia nao katika moto, nitawapoteza watu wote. Akavua akasema illa ibadaka minhumul mukhlasin, isipokuwa waja wako wema miongoni mwa hao wanadamu ambao wana ikhlas. Unapokuwa na ikhlasi, sheitani ameshakiri kwamba hana uwezo wa kumpoteza mtu ambaye ana ikhlas. Ukifanya mambo yako kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukatakasa matendo yako, sheitani hatoweza kukupoteza. Kwa miongoni mwa kinga ya kumkinga mtu asipotezwe na sheitani, asibabaishwe na sheitani, ni kutakasa matendo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadhihi ubudiyatun khassa, huo ni uja, yani mja, uja ambao ni khaswa. Wa hiya ubudiyatu taa, nao ni uja wa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, wataqarrubi ila Allahi bitauhidi, na kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa tauhidi, kwa kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Walibadatu fi shar'i, na maana ya ibada ya kisheria, ikhtalafa alulamau fi ta'rifiha, wametofautiana maulama katika kuelezea maana ya ibada, yani ikhtalafat ibaratuhum, zimetofautiana ibara zao. Yani unapoambiwa wamekhtalifiana maulama katika taarifu ya neno alibada, wametofautisha kuhusu yale ibara, kila mmoja ameleta ibara yake. Walmaana wahidun, lakini ukija ukiangalia maana ni moja, maana ni moja. Asema man yaqulu, faminhum man yaqulu, kuna ambao wanasema alibadatu ghayatu dhulli, ibada ni upeo, ghayatu dhulli ni upeo wa kujidhalilisha, maa ghayati lhubbi, pamoja na upeo wa kupenda. Kama qala Ibn al-Qayyim fi Nuniya, kama alivyosema Ibn al-Qayyim katika Nuniya, anasema wa ibadatu rrahmani, na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ghayatu hubbihi, ni upeo wa kumpenda Allah, ni kumpenda Allah mapenzi ya juu kabisa. Huko ndio kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'a dhulli abidihi, pamoja na kujidhalilisha mwenye kumwabudu Allah. Huma qatabani, Hizo ni sifa mbili, au hiyo ni mioyo miwili. Qatabani, unaweza kufasiri hivyo, huma qatabani, hiyo ni mioyo miwili. Moyo wa kwanza ni nini? Mapenzi ya juu, kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Wa pili, kujidhalilisha sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'arrafaha bi annaha ghayatul hubbi ma'a ghayati dhulli, akaleta taarifu ya ibada. Fa'arrafaha, akaleta taarifu ya ibada bi annaha ghayatul hubbi, kwamba ibada ni upeo wa juu wa kupenda, yani kumpenda sana Allah subhanahu wa ta'ala, yule ambaye unamwabudu, maa ghayati dhulli, pamoja na kujinyenyekesha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kujidhalilisha kwa Allah kwa upeo wa juu kabisa. Hiyo ndio ibada, hiyo ndio taarifu ya ibada. Wa minhum man yaqulu, na kuna ambao wanasema alibadatu hiya ma umira bihi shar'an min ghairi ittiradi urfi. Asema ibada ni kile kilichoamrishwa kisheria pasina ya kufuata urfu, min ghairi ittiradi urfi, pasina kufuata urfu. Urfu yani namna watu wanavyoelewa, namna watu wanavyofahamu. Wala iktidai aqliyin, wala pasina kuhukumu kiakili. Hiyo ndio ibada. Lianna alibadata tawqifia, kwa sababu ibada ni tawqifia, yani mtu anatakiwa asimame pale alipoelekezwa pasina kuzidisha wala kupunguza. Lianna alibadata, kwa sababu ibada tawqifia ni tawqifia, unatakiwa usimame pale ibada pale sheria inavyokuelekeza. La yathbutu bilaqli, ibada haithibiti kwa akili, yani ukaona kwa akili yako kwamba hii ni ibada. Wala bilurfi, wala ibada haifahamiki kwa urfu, kwamba tunavyofahamu sisi ibada ni hii. Hapana. Wa innama tathbutu bishar'i, hakika ibada inathibitika kisheria. Wa hadha ta'rifun sahihun, na hii ndiyo taarifu ambayo ni sahihi, na hii ni taarifu ambayo iko sawasawa. Walakin at-ta'rifu al-jami', lakini taarifu ambayo imekusanya maana ya ibada ambayo imekusanya almani, yenye kuzuia vile vile, huwa ma arafahu biha Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, ni taarifu ambayo ameieleza Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, haithu qala, pale aliposema alibadatu ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allahu min alaqwali wal a'mali aldhahirati walbatina, kwamba ibada ni jina lenye kukusanya kila linalopendwa na Allah miongoni mwa maneno na matendo ya dhahiri na yaliyojificha. Hiyo ndio ibada. Na taarifu hii ni taarifu nzuri sana, na ni taarifu ambayo ni nyepesi kwa mwanafunzi kuweza kuihifadhi. Kwa hiyo taarifu hiyo jamani, watu wanatakiwa waihifadhi. Alibadatu ismun jami'un lima yuhibbuhu Allahu min alaqwali wal af'ali aldhahira walbatina. Ni sawa pia. Ni sawa pia. Maana ni moja, maana yani katika maana ya ibada kama alivyosema mwenye kitabu kwamba maulama wamekhtalifiana katika ibarati. Kwa hiyo unaweza ukaleta ibara hiyo na wala haiharibu maana, Haiharibu maana ya ibada. Anasema hadha taarifu aljamiu almaniu, hii ni taarifu ambayo imekusanya na yenye kuzuia sasa mtu kuingiza mambo ambayo hayapo. Wa huwa anna alibadata, nayo ni kwamba ibada ismun lijamii ma amara Allahu bihi, ni jina ya kila alichokiamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Fafaala ma amara Allahu bihi, mwanadamu akafanya yale ambayo Allah amemwamrisha. Ta'atan lillahi, anafanya hivyo kwa ajili ya kumtii Allah. Wataraka ma naha anhu, wataraka ma naha Allahu anhu, na akaacha yale aliyoyakataza Allah katika makatazo hayo. Ta'atan lillah, kwa ajili ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Hadhihi hiya alibada, hii ndiyo ibada. Wala tuhsaru anwa'uha, wala aina zake hazidhibitiki, hazihesabiki. Wala tuhsaru anwa'uha, aina zake hazihesabiki. Fa anwa'uha kathira, aina zake ni nyingi. Kullu ma amara Allahu bihi fahuwa ibada, kila jambo ambalo limeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo ni ibada. Wa kullu tarkin lima naha Allah, na kila uachaji wa kile kilichokatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ta'atan lillah, hali ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, huwa ibadatun, hiyo ni ibada. Unapotekeleza jambo ambalo limeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wewe uko katika ibada. Unapoacha jambo lolote lililokatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wewe uko katika ibada. Fahimtum? La tuhsaru anwa'uha, aina zake hazihesabiki. Anwa'uha kathira, aina zake ni nyingi. Kullu ma amara Allahu bihi, kila alichokiamrisha Allah, fahuwa ibadatun, hiyo ni ibada. Wa kullu ma naha Allahu anhu, na kila alichokikataza Allah subhanahu wa ta'ala, fatarkuhu, kukiacha kwake, sawaun kana dhalika dhahira ala aljawarih, ni sawasawa ikawa hicho ulichokiacha ni jambo la wazi ambalo lilikuwa linafanywa na viungo, au kana batinan, au lilikuwa liko ndani limejificha, fil qulubi, katika mioyo, huwa ibadatun, hiyo ni ibada. Hiyo ni nini? Hiyo ni ibada. Kama kuna kosa ambalo ulikuwa unalifanya, kuna dhambi ambayo ulikuwa unaifanya, baadaye ukaamua kuiacha dhambi hiyo ukatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hapo unakuwa umefanya nini? Ibada. Hapo unakuwa umefanya ibada. Sawa jamani? Lianna alibadata takunu ala lisani, kwa sababu ibada inakuwa iko kwenye ulimi, inafanywa na ulimi. Watakunu ala alqalbi, na ibada pia wakati mwingine inakuwa katika moyo. Watakunu ala aljawarihi, na ibada wakati mwingine inakuwa katika viungo. Kwa hiyo kuna ibada ambayo inafanywa na ulimi, na kuna ibada ambayo inafanywa na moyo, na kuna ibada ambayo inafanywa na viungo. Takunu ala lisani, kuna ibada ambazo zinakuwa katika ulimi. Mithlu tasbihi, mfano wa kuleta tasbihi, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Unasema maneno haya, maneno haya yanakuwa yanasemwa na nini?
Ulimi. Wadhikri, na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kama unamtaja Allah. Watahlil, na kuleta tahlili, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Hii inasemwa na kitu gani? Na ulimi. Wanutqi bishahadataini, na kutamka shahada mbili, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Mtu akawa ameyasema maneno hayo, maneno hayo anakuwa ameyasema kwa ulimi wake. Kullu aqwali lisani almashrua, kila maneno yanayosemwa na ulimi ambayo ni maneno ya kisheria, min dhikrillah, ni katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innaha ibadatun, hakika hiyo itakuwa ni ibada. Wakadhalika kullu ma fil qalbi, na vile vile vyote vilivyomo katika moyo, min ataqarrubi ila Allahi azza wa jalla, miongoni mwa kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fa innahu ibadatun, hakika hiyo ni ibada. Kalkhawfi, kama vile kuogopa, warraja, na kutaraji, walkhashya, na kuogopa, warraghaba, na kupenda, warahaba, na kuogopa, watawakkuli, na kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, walinabati, na kurejea kwa Allah, walisti'ana, na kuomba msaada kwa Allah. Kullu hadhihi a'malu qalbin, yote haya ni matendo ya moyo, na matendo haya ya moyo yanatakiwa yawe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usimuogope isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, usitarajie pepo isipokuwa kwa Allah. Lakini kuna hofu tu ya tabi'i, kuna hofu ya kawaida ya mwanadamu. Umemwona nyoka, unataka kumkanyaga nyoka, ukaruka ukakimbia. Yaani hautoambiwa kwamba wewe umemwogopa nyoka umekuwa ni mshirikina. Hii ni hofu ya kawaida ya kimaumbile. Umemwona kichaa anakuja anachukua jiwe anataka kukupiga, ukakimbia. Hatuwezi tukasema kwamba wewe ni mshirikina unamuogopa kichaa. Hapo unajihami. Usije akasema bwana, mimi siogopi bwana, atakuja kuumizwa na kichaa, yeye haelewi. Atakuja kukuumiza. Kwa hiyo kuna hofu ya kawaida. Kwa hiyo ibada hizi zote zinafungamanishwa na moyo na zinatakiwa zifanyike kwa ajili ya Allah. Allujuu ila Allahi bilqalbi, kurejea kwa Allah kwa moyo. Wa khashyatullah, na kumwogopa Allah. Wa khawfuhu bimaana wahidi, wa raghabatuhu, na kupenda waraghabatu ilaihi, na kupenda yaliyoko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mahabbatuhu subhanahu, na kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, anapendwa na moyo. Wal ikhlasu lahu wan niyatu sadiqa lillahi azza wa jalla, na ikhlas, kufanya matendo kwa ajili ya Allah na nia ya kweli kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada zako zote unazifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kullu ma fil qulub, vyote vilivyomo katika moyo, min hadhihi al-anwa'i, miongoni mwa aina hizi, fahuwa ibadatun, hiyo ni ibada. Wakadhalika takunu alibadatu ala aljawarihi, na vile vile yawezekana ibada ikawa inafanywa na viungo, mithlu rukui, mfano wa kurukuu, wasujude, na mfano wa kusujudu, waljihadi, na kwenda kupigana jihadi, mtu anashika upanga anatoka, waljihadi fi sabilillah, na kupigana jihadi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, waljihadi binnafsi, na kupigana jihadi kwa nafsi, kupigana jihadi na nafsi. Nafsi kama tunavyosema siku zote haipendi mema, Haipendi mazuri. Inna nafsa la amaratun bisui, hakika nafsi ina tabia ya kuamrisha mabaya, ya kuamrisha maovu. Kwa hiyo kule kupambana na nafsi hiyo ni nini? Ni jihadi. Kupambana na nafsi yako ni jihadi. Upambane na nafsi uhakikishe kwamba imeswali, upambane na nafsi uhakikishe kwamba imesoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, upambane na nafsi imetoa sadaka, upambane na nafsi imesoma Qur'an, upambane na nafsi imemtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo inaitwa ni jihadi ya nafsi. Tuko pamoja jamani? Naam. Walhijra, na kuhama. Mtu anapiga hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, anahama kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kullu hadhihi ibadatun badaniya, vyote hivi ni ibada za kimwili. Wasiyamu ibada badaniya, na funga vile vile ni ibada ya kimwili. Tadhharu ala aljawarihi, inadhihiri katika viungo. Asema fa idhan alibadatu takunu ala lisan, ibada inakuwa ni kwa ulimi, wa ala alqalbi, na inakuwa kwa moyo, wa takunu ala aljawarihi, na inakuwa kwa viungo. Thumma hadhihi alibadatu tanqasimu ila ibadati badaniya, kisha ibada hizi zinagawanyika, kuna ibada ambazo ni za kimwili, wa ila ibadatin malia, na ibada za kimali. Alibadatu albadaniya, ibada za kimwili, hiya thalathatu alanwa, ni aina tatu. Allati qulna, ambazo tumezisema, takunu ala lisan, inakuwa ni kwa ulimi, wa ala aljawarihi, na inakuwa ni kwa viungo, wa ala alqalbi, na inakuwa ni kwa moyo. Watakunu malia, na wakati mwingine ibada inakuwa ni ibada ya kimali, ibada ya kimali. Mithlu ikhraji zaka, mfano wa kutoa zaka. Mithlu linfaqi fi sabilillah, mfano wa kutoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa alinfaqu fi ljihadi, kutoa katika jihadi. Qala Allahu ta'ala, Allah anasema wajahidu fi sabilillah, na piganeni jihadi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Biamwa wajahadu, hapo ni wajahadu Wajahadu, na wamepigana jihadi, fi sabilillahi, katika njia ya Allah, biamwalihim, kwa mali zao, wa anfusihim, na kwa nafsi zao. Kwa hiyo mtu anapotoka anakwenda kwenye jihadi, anatoka na mali zake, kwa sababu ile silaha ni mali yako. Unatoka na silaha ambayo ndio mali yako, unatoka na nafsi yako ambayo ndio wewe mwenyewe, kwa ajili ya kwenda kuipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqaddama al-amwala ala al-anfus, Allah ametanguliza mali kabla ya nafsi. Faljihadu bilmali ibadatun maliya, jihadi kwa mali ni ibada ya kimali. Alhajju yatakawanu min ibadati badaniya, hija inatengenezeka. Alhajju, hija, yatakawanu, inatengenezeka, min ibadati badaniya, kutokana na ibada ya kimwili, wa ibadati malia, na ibada ya kimali. Fa adau lmanasiki, kutekeleza ibada ya hija, atawafu wassayu, tawafu na sa'i, wa ramyu ljimari, na kutupa mawe, walwuqufu biarafa, na kwenda kusimama Arafa, walmabitu bimuzdalifa, na kwenda kulala Muzdalifa, ibadatun badaniya, hiyo ni ibada ya kimwili. Ama linfaqu minhu, ama linfaqu fihi, ama kutoa mali kwa ajili ya ibada ya hija, Fahuwa ibadatun maliya, hiyo ni ibada ya kimali. Lianna alhajja, kwa sababu hija yahtaju ila nafaqatin, inahitaji kujitolea, inahitaji kutoa mali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mpaka hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa darsa yetu kwa leo. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.